بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. ثم أما بعد، قال رحمه الله تعالى: باب الحث على صلاة تحية المسجد وكراهية الجلوس قبل أن يصلي ركعتين في أي وقت دخل، وسواء صلى ركعتين بنية التحية أو صلاة فريضة أو سنة راتبة أو غيرها. Mlango mrefu sana, japo na hadithi mbili fupi fupi. Huu ni mlango wa 208 min hadha alkitab رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين للإمام النووي عليه رحمة الله تعالى. Bado tunaendelea na kitabu al-Fadail ambapo ni sehemu ya 8 ya kitabu hiki, na leo kama tulivyoeleza hivi karibuni tunauanza mlango wa 208, babu al-hathi ala salati tahiyati al-masjidi, mlango unaohimiza juu ya kuswali sunna ya kuamkia msikiti. Inaitwa hivyo, wanazuoni wameita hivyo tahiyatul masjid. Qala wa karahiyati al-julusi qabla an yusalli rak'atayn fi ayi waqtin dakhal, lakini vile vile chukizo la mtu kukaa anapoingia msikitini kabla ya kuswali hizo raka mbili kwa muda wowote. Wa sawaan salla rak'atayn bi niyyati tahiyya, na hii inakuwa imepita sawa sawa aswali hizo raka mbili kwa nia ya tahiyatul masjid au salatin farida au wasali fardhi au sunnatin ratiba au ghairiha, au wasali sunna katika zile sunna zilizokokotezwa au ghairiha, au sunna nyingine yoyote. Yani anakuwa ameshalisibu hili. Almuhim asikae kabla ya kusali. Kwa hiyo kama ataingia na wakati wa swala bado na muda uliobaki ni mchache, mfano na kuna sunna ya kablia, atasali hiyo sunna ya kablia na nia ya tahiyatul masjid, anapata umomo. Kama anaingia watu tayari wanasali, khalas ataunga kwenye sala ya jamaa na hiyo tahia ataipata umomo. Almuhim kabla ya kukaa ni kusali sawa sawa, iwe sunna ya kujitegemea tahiyatul masjid au iwe ni sunna ratiba kama vile kablia, au ameingia akakuta swala inaendelea naye ataendelea. Almuhim, yani mtu anapoingia msikitini cha kuanza nacho ni kuswali kabla ya kukaa. Qala an Abi Qatada radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha dakhala ahadukum almasjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayn. Na hii ni katika hadithi mashuhuri kwenye mlango huu wa kuswali raka mbili za tahiyatul masjid. Hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao min hadithi Abi Qatada radhiyallahu anhu qal, anasema Abu Qatada amesema Mtume alayhi salatu wassalam, idha dakhala ahadukum almasjida, mmoja wenu anapoingia msikitini, fala yajlis, asiketi, asikae, hatta yusalli rak'atayn, mpaka asali raka mbili. Hii hadithi ni dalili ala istihbabi salati tahiyati almasjid, ni dalili juu ya kupendeza kuswali sala hiyo inayoitwa tahiyatul masjid. Na wanazuoni wanaafikiana kwamba amri hii ni amri ya alistihbab, sio amri ya alwujub. Amri hii inaonyesha kuwa ni sunna na inapendeza, sio kwamba ni fardhi kufanya hivyo. Al-Imam at-Tahawi alayhi rahmatullahi ta'ala anaafikiana na al-Imam an-Nawawi kwamba sunna hii inaendelewa kuswaliwa hata mtu atakapoingia msikitini kwenye muda wa katazo. Kuna nyakati tumekatazwa kuswali, Kuna nyakati tumekatazwa kuswali, mfano jua linapochomoza mpaka liinuke kiasi cha mkuki, na inda listua jua linapokuwa hapa katikati, na nyakati nyingine ambazo zinajulikana.
Alimamu Nawawi rahimahullahu ta'ala yeye anaona swala hii inaswaliwa muda wote, sawa ni muda wa katazo au si muda wa katazo. Ndio maana akasema fi ayi waqtin dakhala, muda wote atakaoingia msikitini. Kwa hiyo anasema Alimamu At-Tahawi sahibu al-Aqida At-Tahawiyya, anasema al-awqatu allati nuhiya ani salati fiha, nyakati ambazo tumekatazwa kuswali ndani ya nyakati hizo. Qala laysa hadha al-amru bidakhilin fiha, jambo hili haliingii kwenye hilo agizo. Yani unapoingia msikitini hata kama ni wakati wa katazo, wewe unaruhusiwa kuswali tahiyatul masjid. Kwa hiyo hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wassalam ni himizo juu ya kuswali raka mbili ambazo wanazuoni wanaziita tahiyatul masjid kwa mmoja wetu anapoingia msikitini kabla ya kukaa. Sawaan ameingia msikitini kuna darsa kama hivi, anatakiwa aswali alafu ndo aungane, au ameingia msikitini khatibu anatoa khutbat aljumua, pia sikae mpaka aswali rak'atain alafu ndio aketi, japo anatakiwa aziswali kwa kuzikhafifisha zisiwe ndefu au zisiwe ndefu hizo rak'atain. قال عن جابر رضي الله عنه قال أتيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم وهو في المسجد فقال صل ركعتين، متفق عليه. Hadithi ya pili katika mlango ambapo ni sawa na hadithi ya 1145 na ndiyo hadithi ya mwisho, sababu ni hadithi mbili pekee amestaja. Ni hadithi aliyoipokea al-Imam al-Bukhari pamoja na al-Imam Muslim, Allah warhamu, ndani ya sahihi zao kupitia hadithi ya Jabir radhiyallahu anhu anasema ataitu an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa huwa fil masjidi, nilimwendea Mtume alayhi salatu wasallam akiwa yuko msikitini. Alimfuata Mtume na Mtume alikuwa yupo msikitini, na maana yeye akaingia msikitini. Faqala, akasema alayhi salatu wasallam kumwambia Jabir, salli rak'ataini, swali kwanza rakaa mbili kabla hujakaa kusema nami au kuzungumza nami. Katika hadithi hii amrun liman dakhala almasjida bi salati rak'atayn. Hadithi hii inamuelekeza atakayeingia msikitini aswali rakaa mbili, na imekuja kwenye baadhi ya riwaya kwamba Mtume alimwamrisha Jabir aswali hizi rakaa mbili baada ya kuwa na ameshaanza kukaa. Akamuuliza umeswali? Akasema hapana, simama uswali. Japo wengine wanasema kwa atakayekaa inakuwa tayari hili limeshamuondokea, lakini anasema baadhi ya wanazuoni kama ndio amekaa muda si mrefu inafaa kumzindua ili asimame aswali hizi rak'atain. Imekuja katika riwaya ya Imam Muslim hadithi ya Abu Qatada vile vile radiyallahu anhu kuwa ameingia msikitini, fawajada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam jalisan baina ashabi fajalasa ma'ahu, akamkuta Mtume alayhi salatu wasallam amekaa na masahaba zake, naye Jabiri akakaa pia. Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia, ma manaka an tarka, kitu gani kimekuzuia wewe usiswali hizo rak'atain? Qala ra'aytuka jalisan wan nasu julus, akamwambia nimekuona umekaa na watu wamekaa, maana yake na mimi nikakaa. Akasema alayhi salatu wassalam, fa idha dakhala ahadukum almasjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayn. Na katika hadithi hii inaonekana Mtume alimwambia salli rak'atayn, wal qissa wahida. Kwa hiyo riwaya ya Imamu Muslim inaeleza kwamba alikaa, na hii riwaya ya Imamu ambayo wameafikiana wote wawili, Mtume alimwelekeza swali rak'atain. Kwa hiyo yamkini alimwambia swali rak'atain baada ya kuwa amekaa akamuinua. Kwa hiyo baadhi ya wanazuoni wanaona kwamba aliyeingia akakaa khalas tasqutu anhu rak'atan, lakini wengine wanasema madamu ndo amekaa muda si mrefu, akipata wa kumzindua ili asimame aswali rak'atain fadhalika aula wa afdal, wallahu alam. Almuhim ni kuzitilia umuhimu hizi rak'atain pale unapoingia msikitini kabla ya kukaa kwa muda wowote ule. Qala babu istihbabi rak'atain ba'da alwudu. Tuendelee na mlango wa 209, babu istihbabi rak'atain ba'da alwudu, mlango unaozungumzia kupendeza kuswali rakaa mbili baada ya kutawadha. Hii ni sunna nyingine inayohusiana na udhu, haihusiani na kuingia msikitini.
Kwa hiyo yamkini rakaa mbili hizi kama umetawadha msikitini ukaziswali ukaunganisha labda na tahiyatul masjid, au kama ni nyumbani ukaswali pia rak'atain baada alwudu. Hii inaitwa sunnatul wudu. Na imetajwa hadithi moja tu ambayo ndio hadithi maarufu kwenye mlango huu, hadithi ya Bilal Ibn Rabah radiyallahu anhu. قال وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لبلال: يا بلال حدثني بأرجى عمل عملته في الإسلام، فإني سمعت دفا عليك بين يدي في الجنة. قال: ما عملت عملا أرجى عندي من أني لم أتطهر طهورا أو طهورا في ساعة من ليل أو نهار إلا صليت بذلك الطهور ما كتب لي أن أصلي. متفق عليه. وهذا لفظ البخاري. قال: الدف بالفاء صوت النعل وحركته على الأرض، والله أعلم. حديث يعني يبكي الإمام البخاري ومسلم katika sahihi zao, na lafdhi aliyoikhitari al-Imam an-Nawawi hapa ni lafdhi ya al-Imam al-Bukhari rahimahullah. Msimuliaji wa hadithi ni Abu Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala li Bilal, Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kumuuliza Bilal, ya Bilal, ewe Bilal, alikuwa muadhini wa Mtume huyo alayhi salatu wassalam, muadhin maarufu kati ya waadhini wanne wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yeye na Ibn Ummi Maktum ndio waliokuwa wanaadhini fil Masjid an-Nabawi. Labda Bilal alfajiri ataadhini adhana ya kwanza, Ibn Ummi Maktum ataadhini adhana ya sala. Ya Bilal, ewe Bilal, hadithni bi arja amalin amiltahu fil Islam, ni hadithi nieleze khairi ambayo una matarajio nayo zaidi miongoni mwa khairi ulizozifanya katika Uislamu. Unahisi ibada gani inawezekana ikawa ni sababu ya wewe kupata rahma za Allah? Na kile mtu ukimuuliza hili, taban hawezi kutajia kila amal, atafikiria ile ambayo labda nilifanya kwa ikhlasi zaidi, ambayo unahisi pale kidogo nilikuwa sawa asilimia nyingi. Ndicho alichokuwa Mtume alayhi salatu wasallam anamuuliza Bilal ibn Abi Rabah. Qala fa inni sami'tu daffana alayka baina yadayya fil janna, sababu ya kukuuliza hivi, hakika mimi nimesikia sauti ya tembea yako, nyayo zako, miguu yako mbele yangu nikiwa peponi. Taban kwenye safari yake ya al-Mi'raj, al-Isra'u wal-Mi'raj, Mtume aliingia peponi akaona kheri nyingi alizoziona huko. Kwa hiyo akasikia sauti za viatu vya Bilal mbele yake, kama vile Bilal anatembea. Kwa hiyo akamuuliza Bilal baada ya kurudi kutoka kwenye hii safari, Bilal, unahisi amali gani ambayo ndio una matarajio nayo zaidi? Kwa sababu nimesikia sauti za miguu yako mbele yangu peponi. Na hii ni bishara ya janna kwa Bilal, la shakka. Qala, akasema Bilal, ma amiltu amalan arja indi, hakuna amali kubwa hivyo niliyoifanya ambayo nataraji labda itakuwa ndiyo sababu ya hilo, min anni lam atatahhar tuhuran, isipokuwa sijawahi kutawadha, fi sa'atin min lailin au nahara, au sijawahi kujitahirisha muda wowote, iwe ni usiku au mchana, illa sallaitu bidhalika at-tuhuri ma kutiba li an nusalli, isipokuwa nitaswali kwa tahara hiyo niliyojitahirisha kiasi nitakachojaliwa kuswali. Kwa hiyo hii ibada ya sala baada alwudu ndio amali ambayo nina matarajio nayo zaidi. Na Mtume alayhi salatu wassalam akaliafiki hilo, akalikubali hilo. Wanazuoni kupitia hadithi hii ndio wakatoa faida kwamba hii hadithi inatufunza sunna ya udhu, na aqallu shay, idadi ya raka ndogo kwenye sunna hii ni rak'atain. Bilal anasema nilikuwa naswali kile nilichojaliwa kuswali, na kwenye swala ya kawaida tofauti na salatul witr, idadi ndogo ya rakaa kwenye swala za sunna inakuwa ni rak'atain. Idhan fi alhadithi istihbabu salat ba'da kulli wudu. Hadithi inazungumzia kupendeza kuswali baada ya kila unapotawadha, na hii ndiyo kauli aliyoikhitari al-Imam an-Nawawi, baada alwudu. Japo baadhi wanazuoni wanasema baada ya kila kujitahirisha, hata pale unapooga janaba, kama ndani yake kuna udhu. Kwa hiyo wanasema hata unapooga janaba pia inapendeza baada dhalika uswali rak'atain.
Na tahara hii sawa sawa iwe ni tahara kwa maji au tahara kwa mbadala wa maji, wa huwa turab, yani mchanga. Sunna hii iko pale pale. Tuguse kidogo hadithi mbili tatu kwenye mlango wa 210. Qala babu fadli yawm aljum'ah wa wujubiha والاغتسال لها والتطيب والتبكير إليها والدعاء يوم الجمعة والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم فيه وبيان ساعة الإجابة واستحباب إكثار ذكر الله بعد الجمعة. Haya, la huu nao ni katika milango mirefu kidogo. Mlango wa 210, mlango unaozungumzia fadhila za Ijumaa na uwajibu wa kuswali Ijumaa na kuoga kwa ajili ya Ijumaa, kujitia manukato, kuwahi msikitini, kuomba kwa wingi siku ya Ijumaa, kumswalia Mtume kadhalika, na kubainisha muda wa kujibiwa maombi. Na mlango vile vile unazungumza au unazungumzia kupendeza kukithirisha kumtaja Allah baada aljumua. Kwa hiyo vipengele vingi hivi atataja hadithi kadhaa kugusia gusia vipengele vyote alivyovitaja kwenye mlango huu. Nasi leo tutasoma hadithi mbili tatu, nyingine tutakuja kumalizia majlisi ijayo insha Allahu taala. Qala Allahu taala, ametanguliza na aya ya Imam an-Nawawi kwenye mlango huu kama alivyokuwa anafanya kwenye milango kadhaa iliyotangulia. Qala Allahu taala, fa idha qudiyati as-salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkuru Allaha kathiran la'allakum tuflihun. Suratul Jum'a aya ya 10 hii. Fa idha qudiyati as-salatu, maana al-aya, fa idha qudiyati as-salatu, inapomalizwa swala, sababu Allah ametoa agizo inapoadhiniwa, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillah. Ametoa agizo la watu kuharakisha kwenda katika kumtaja Allah azza wa jalla. Wasai huna bi maana al-mudhi famdu, haina maana kwenda kwa kukimbia, ni kutilia ule umuhimu. Kwa hiyo Allah akatuelekeza fas'au ila dhikrillahi wadharu al-bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Mwendelezo, fa idha qudiyati salatu, itakapomalizwa swala hiyo, swala ya aljumua, fantashiru fil ardi, tawanyikeni kwenye ardhi, wabtaghu min fadlillah, na tafuteni fadhila za Allah. Yani na fadhila maana yake hapa arrizqi, wabtaghu min fadlillah, wabtaghu watlubu min rizqillah, walitabtaghu min fadlihi wala'allakum tashkurun. Kwa hiyo rizqi ya Allah inaitwa aidan fadhila ya Allah. Na hadha al-amru amru ibaha, amri hii ni amri ya kuonyesha kufaa watu kwenda kutafuta riziki. Ndio maana Ibn Abbas anasema in shita fakhruj wa in shita faq'ud wa in shita fasalli ila al-'asr, ukitaka toka, ukitaka baki, ukitaka endelea kubaki mpaka alasiri. Kama isiwe sababu ya kuacha kutafuta riziki, na wala haina maana kwamba ukimaliza kuswali lazima uende kufanya kazi. Inawezekana ushamaliza kazi yako, eh? Kwa hiyo ukiamua kubaki msikitini unabaki. Ni kuonyesha tu kwamba sisi ni tofauti na umam zilizopita. Mfano al-Yahud, baadhi yao ilikuwa yaumu sabti yote ni siku ambayo hakuna kazi. Na mnakumbuka kisa cha ashabu sabti kimetajwa kidogo katika suratul Baqara na kwa marefu katika suratul A'raf, was'alhum 'anil qaryati allati kanat hadirat al-bahri idh ya'duna fi as-sabti idh tatihim hitanuhum yawma sabtihim shur'a wa yawma la yasbituna la tatihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun ila akhir al-ayat. Kwa hili ni agizo la kuonyesha kwamba ni halali baada ya swala wewe kuendelea kutafuta riziki kama una ratiba hiyo, kama ushafunga kazi zako endelea na mengine. Na Irak ibn Malik radhiallahu anhu, mmoja katika wanafunzi wa Mtume alayhi salatu wassalam, kana idha sala aljumaa insarafa fawaqafa ala babi almasjid. Huyu bwana Irak ibn Malik alikuwa anapomaliza swala ya Ijumaa, wakati anatoka anasimama pale mlangoni, alafu anasema haya maneno, Allahumma inni ajabtu da'watak, ewe Allah, hakika mimi nimeitikia wito wako pale uliposema idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillah, imeadhiniwa na mimi nimeenda huko. Wasallaitu faridhataka, na nimeswali hii swala uliyotufaradhishia salat aljum'a. Wantashartu kama amartani, na hivi sasa naingia kwenye fantashiru kama ulivyoelekeza, fantashiru fil ardi. Qala farzuqni min fadlika wa anta khairur raziqin, hivi naomba uniruzuku katika fadhila zako, kwani wewe ni mbora wa kuruzuku.
Kwa hiyo anatawakkal kwa Allah azza wa jalla, anaingia kwenye kufanya kazi. Fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ard. Na ndio maana vijana wa Arusha mambo ya riziki wanaita fantashiru, kutoka kwenye aya hii naingia kwenye fantashiru kidogo, japo maana ya fantashiru na maelezo ni vitu viwili tofauti. Yani ukileta kwenye Kiswahili haikai, ni kwa sababu tu Kiarabu. Kwenye Kiswahili utasemaje? Naingia kwenye tawanyikeni, sio? Ala kullin wabtagu min fadlillahi, yani qulna fadlullah rizqullah, wadhkuru llaha kathiran, kisha Allah anasema mtajeni Allah kwa wingi. Yani mtajeni Allah kwa wingi hata mnapokuwa katika ishtighali zenu huko, sio msikitini tu, yani fi hali bai'ikum wa shiraikum wa akhdhikum wa itaikum, la tushghilukum ad-dunya amma yanfa'ukum fil akhirah. Mkumbukeni na mtajeni Allah azza wa jalla mnapouza, mnaponunua, mnapochukua, mnapotoa. Dunia isiwashughulishe mkasahau kumtaja Allah azza wa jalla na kuimarisha akhira yenu. Na hii ndio sifa ya wanaume ambao wameitwa wanaume ndani ya Qur'an, Rijalun la tulhihim tijara wala bay'un an dhikrillah wa iqami salati wa ita'i zakati. Yani wale ambao wanaitwa rijal, wanaume madhubuti, biashara kuuza na kununua hakuwashughulishi wakaacha kumtaja Allah au kufanya ibada mbali mbali. Kwa hiyo Allah anatuhimiza tuendelee kumtaja hapa hata pale tunapokuwa kwenye shughuli zetu, kwani hii ni sababu ya kufaulu, la'allakum tuflihun. Tayib. Hadithi ya kwanza katika mlango huu ambapo ni sawa na hadithi ya 1147. Qala an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam khayru yawmin tala'at alayhi ash-shamsu yawmul jum'ah fihi khuliqa Adamu wa fihi udkhila al-janna wa fihi ukhrija minha. Rawahu Muslim. Hadithi amepokea Imam Muslim min hadithi Abi Hurairah radiyallahu anhu, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, khairu yawmin tala'at alayhi ash-shamsu, siku bora inayochomozewa na jua au siku bora inayochomoza jua lake kwenye siku hiyo ni siku gani? Yaumul jumua, ni siku ya Ijumaa. Inaitwa yaumul jumua na inaitwa yaumul jum'a. Jum'a unaweza ukasema jum'a bisukuni almim, pia ni sahihi, jum'a, jum'a au jumua, wal afdal jumua, kwa sababu ndio lugha iliyotumika ndani ya Qur'an. Qur'an imesema jumu, haijasema jum. Idha nudiya lisalati min yaumi jumua, laysa yaumul jum'a. Japo jum'a pia ni sahihi, lakini jumua ndio afsah, ndio fasaha zaidi, sababu ndio lugha iliyotumika ndani ya Qur'an. Na hii nafikiri ndio siku pekee iliyobahatika kuwa na jina au kutumika katika majina ya sura za Qur'an. Nafikiri hakuna suratu Sabti wala suratu Al-Khamis wala suratu Al-Ahad wala suratu Al-Ithnain, lakini ipo suratu Al-Jum'a ambayo inaeleza ahkam za siku ya Ijumaa, au katika yale yaliyoelezwa kwenye sura hiyo ni ahkam za siku ya Ijumaa. Kwa hiyo siku bora iliyowahi kuchomokezewa na jua ni siku ya Ijumaa, Masha Allah. Na sisi umma Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam tukapewa siku hii. Yani Mayahudi wameikosa na Manasara wameikosa. Mayahudi sikukuu yao ya wiki ikawa Jumamosi, Manasara ikawa Jumapili. Sasa wao wakabaki hawafanyi ibada isipokuwa siku hizo. Sisi tofauti. Ijumaa inakuwa kama siku yetu ya Eid, siku adhim, lakini tunaendelea kumwabudu Allah azza wa jalla siku zote. Wenzetu wa Jumapili wamebaki na Jumapili tu, ndio siku yao rasmi ya ibada. Wa Jumamosi wamebaki Jumamosi. Lakini Waislamu siku zote kwao ni siku za ibada, ila bora na bwana wa siku ni yaumul Jumaa. Khairu yawmin tala'at alayhi shamsu yaumul jumaa fihi khuliqa Adam. Miongoni mwa mambo makubwa ya kihistoria yaliyofanywa siku ya Ijumaa, ndani ya siku hiyo ameumbwa baba yetu Adam, mashallah. Wa fihi udkhila aljanna, na ndani ya siku hiyo ameingizwa peponi. Wa fihi ukhrija minha, na siku hiyo ya Ijumaa ndiyo ametolewa peponi kushushwa ardhini, tukaanza kuzaliwa sisi sasa. Kwa hiyo pia ni kheri hiyo kutolewa peponi huko, ni kheri. Ndio maana kilipatikana hiki kizazi cha Adam. Au waliwahi kuzaa hata mtoto mmoja peponi? Hapana.
Wote wamekuja kuzaliwa huku chini. Kwa hiyo haya matukio makubwa yaliyofanyika ndani ya siku ya Ijumaa ni sehemu pia katika heshima na sharafu ya siku hii ya Aljumua. Idhan fi alhadithi bayanu fadli yawm aljum'a ala baqiyati alayam fi alusbu', yani hadithi inabainisha fadhila za siku ya Ijumaa juu ya siku za wiki nzima. Wa fihi aidan bayanu ma waqa'a fihi wa ma sayaqa'u min al-umuri al-'idham, lakini pia hadithi inabainisha mambo yaliyowahi kutokea siku ya Ijumaa, na zitakuja riwaya nyingine zinazoeleza mambo yatakayotokea. Yani mfano katika yale yatakayotokea siku ya Ijumaa, la taqumu sa'atu illa fi yawm al-jum'a, qiyama hakitasimama isipokuwa siku ya Ijumaa. Ni katika yale yatakayojiri, japo yaliyotajwa kwenye riwaya hii ni yale ambayo tayari yameshajiri. Adam tayari alishaumbwa mpaka akafa, alishawahi kuingizwa peponi mpaka akatolewa, alishawahi kuteremshwa, ndio kikapatikana kizazi cha wana wa Adam. Lakini katika yale yatakayotokea kama ilivyokuja kwenye baadhi ya riwaya, wa fihi taqumu as-saa, na ndani ya siku ya Kiyama ndiyo siku ambayo Kiyama kitasimama. Tumalizie na hadithi ya pili. Qala wa anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man tawaddaa fa ahsana alwudu'a thumma ata aljum'ata fastama'a wa ansata ghufira lahu ma bainahu wa baina aljum'a wa ziyadati thalathati ayyam wa man massa alhasa faqad lagha. Rawahu Muslim. Hadithi amepokea Imam Muslim min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, wa qawluhu wa anhu ay wa an Abi Huraira qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume anasema man tawaddaa, atakaye tawadha, fa ahsana alwudhu'a, akatawadha vizuri udhu wake huo, yani kiasi ya kwamba maji yatafika pale yanapotakiwa akufika, atatawadha kwa utaratibu tuliofundishwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Hii ndio ihsani alwudhu, bi maana isbagh alwudhu. Thumma ata aljum'a, thumma ata salat aljum'a, kisha akaenda kuswali sala ya Ijumaa. Fastamaa wa ansata, wakati wa khutba akanyamaza na akasikiliza kwa umakini. Ghufira lahu ma bainahu wa baina aljum'a wa ziyadati thalathati ayyam, atasemehewa wiki nzima kuanzia Ijumaa hiyo mpaka Ijumaa ijayo na nyongeza ya siku tatu ili ziwe 10, kwa sababu jema hulipwa kwa 10 mfano wake. Yani atasamehewa siku 10, sio hizi 7 tu au 8, 10, kuonyesha fadhila ya Allah azza wa jalla katika kusamehe. Na wanasema wanazuoni, taban madhambi yanayosamehewa hapa ni saghairu dhunub, ni madhambi madogo yale. Qala wa massa alhasa faqad lagha, na atakayechezea chezea vijiwe ameshafanya upuuzi, amefanya laghu, amefanya mchezo, kitu ambacho hakitakiwi kwa yule ambaye amekwenda kuswali aljumaa, anajipunguzia fadhila za sala hiyo ya Ijumaa. Walmurad min hadha, mtu awe mtulivu, msikivu, anafuatilia khutbat aljumua, yani kama ilivyokuja kwenye baadhi ya ziada, waman lagha fala jum'ata laha, na atakayefanya laghu, upuuzi, amedondosha fadhila za Ijumaa. Kwa hiyo hadithi inatukataza katika yale tunayostafidi kwenye hadithi hii, annahyu anil abthi fi hadhi alkhutba, katazo la kufanya mchezo mchezo wakati wa khutba. Na maal asaf, yani kuna wengine khutba inaendelea, yeye anajibu huku message, niko msikitini, tuwasiliane baadaye. Huyo ndo mcha Mungu anayemkataza mtu asichati naye. Uko wapi bro? Niko masjidi, nitakucheki baadaye. Hiyo pia ni upuzi unafanya. Wengine wale wa nyuma nyuma anapokea kabisa simu, salamu alaykum, niko msikitini, tuwasiliane baadaye, na khutba inaendelea na yeye yuko ndani ya msikiti. Na hisi kuna hatari baadaye usikute watu watakuja kujibu SMS wakiwa ndani ya swala pia. Imeingia hivi ya M-Pesa, anamwambia aliyomtumia asante, alafu anarudisha msikitini, anaendelea kuswali. Na inawezekana itafika zama pia watu watapokea ndani ya swala. Simu inaita, niko ndani ya swala, tuwasiliane baadaye, anarudisha. Kama ni kurukuu, anaendelea kurukuu. Hapa kuna swala tena? Hakuna swala. Yani watu wamekuwa mutahawinun, yani kiasi kikubwa sana sana sana. Kwa hiyo Mtume kamkemea yule anayechezea tu vijiwejiwe, wachilia mbali anayechezea simu. Ndio maana siku ya Ijumaa hata kumwambia nyamaza anayezungumza haifai. Hilo ni jukumu la khatibu.
Umeona watu wawili hapa wanapiga story, kuwaambia nyamaza na wewe umekosea, unatakiwa unyamaze wewe. Kama kuwakemea watolee tu macho eh? Usizungumze nao. Kuna mwingine anaingia sikia, sogea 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 sogea. Hili nalo likosa jingine, wachilia mbali kule kuzungumza, lakini ile kuwapangua pangua watu ni jambo lililokatazwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kwenye khutba mtu anatakiwa yansit wa yastami', anyamaze na asikilize. Aidan ikiwa hivyo ndivyo, fi alhadith hathun wa haddun ala iqbali alqalbi waljawarih ala alkhutbah. Hadithi inatuhimiza kwamba pia kwenye kusikiliza khutba tuwe na umakini na tuwe hadhir. Sasa leo kuna watu wana maradhi, khatibu akipanda tu juu ya mimbar ile amma ba'd, yeye tayari hayupo, atakuja kuamka inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, na huyo ndo kawaiwai. Mwingine ile Allahu akbar Allahu akbar, amka swala. Na akitoka hapo yuko vizuri kabisa, hana tena usingizi. Lakini akiingia tu msikitini shetani wake anafanya kazi. Wengine wanaunguruma kabisa. Khutba inazungumzia moto jahannam, yeye amelala hapo chini. Na mwingine anasema wallahi mimi nashindwa kabisa kujizuia kulala ninapokuwa nasikiliza khutba. Makusudi tu hujashindwa. Katika mambo ya umuhimu ili usilale, angalau ni upate muda wa kupumzika kabla aljumaa. Lakini pia uoge mwishoni mwishoni wakati unakwenda unafanya maandalizi ya mwisho mwisho ya swala ya Ijumaa. Kuna mwingine kaoga asubuhi, kwa hiyo mpaka inafika ile saa 6 ule mwili ulishachoka, kashapigika na kazi. Lakini unapooga mwishoni mwishoni kidogo unakuwa umechangamka. Lakini pia nenda msikitini kwa lengo la kusikiliza khutba na kunufaika. Yaani ukachukue ujumbe wa siku hiyo, sio unakwenda tu kwa sababu Ijumaa sina hili wala lile, hapana. Na inapotokea umeghilibiwa na usingizi, basi inawezekana ukainuka ukaenda kutawadha au ukahama sehemu nyingine kama bado ipo. Almuhimu, pambana usilale, usijiachie kiasi hicho ukapitwa na fadhila za kusikiliza khutba ya aljumaa. Leo insha Allah taala tuishie hapa tukiwa tumesoma au tumeishia kwenye hadithi ya pili kwenye mlango huu. Majlisi ijayo insha Allah taala tutamalizia hadithi zilizosalia. Hadha wallahu taala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.